Wa Kisumu, supplier wa omena Nairobi mzima. Sawa. Mimi nataka kuongelea mada. Mada ya kwanza ni mada ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, sisi ndio tulikuwa tunamweka na pressure asimame urais. Raila mwenyewe hakuwahi jitolea anataka kusimama urais. Lakini sasa wakati imefika, Raila ameamua na yeye mwenyewe ametangaza 2027 sasa anataka kiti ya urais. Tunaamua tu back up Raila Amolo Odinga hadi mwisho. Tunaona penye Raila ametoa watu. Ile ingine sisi ndio tulikuwa tunataka Raila kuwe. Hii Raila ameamua 2027 hatanyang'anywa na hatapata hii kitu free and fair. Na deputy atakuwa Kalonzo Musyoka. Ya pili, wewe unakumbuka wakati ulikuwa pale shule, hii mada iko hapa. Wakati ulikuwa pale shule unasema when I grow up utakuwa kama nani? Mimi nikikuwa mtu mkubwa, watu saa hizo wanasema pilot, vitu kubwa kubwa. Hata wewe mwenyewe saa hizi ukiona pilot hapa, mimi when I grow up nataka kuwa pilot. Mimi hiyo wakati nilikuwa nasema mimi nikikuwa mkubwa, nadhani wenye walikuwa hapo unaweza ona chief ndiye alikuwa kusema kwa area, na mimi nilikuwa nasemanga juu chief alikuwa anachapa mama yako kwa boma, na unaona wanachapa baba yako na uko hapo. Mimi nilikuwa naona when I grow up I will be a chief. Juu hiyo wakati Gachagua pia alikuwa na power, na mimi nilikuwa naona Gachagua, na sikuwahi kama nitakuwa mzima nikuwe mwenda wazimu. Mimi nilikuwa nataka nikuwe kama Gachagua, sikujua mwenye nataka kuwa na yeye akili yake itakuwa kama mimi. Mimi nasema wakati Kenya imekuwa ngumu, na mkiona penye Kenya inaenda saa hizi, hata bibi unaishi tu na yeye kwa nyumba na uongo. Hata kama unalala njaa na yeye unaambia baby, kesho tunanunua gari. Juu umejua madem pia wanakuanga hivyo. Umejua dem si wanapewa akili gani na Mungu. Wewe anaona analala njaa. Ukimwambia baby, leo ni ngumu lakini kesho tunanunua na wewe gari, anaitika. Kenya imekuwa ngumu. Na lazima tusimame tu ukweli watu wetu. Na mimi nasema hivi nikimalizia. Wakati sasa penye imefika, nikitaka kusema hii maneno ya hii Chiloba. Hii maneno ya Chiloba penye imefika, ukipinga Raila Amolo Odinga ni kama wewe mwenyewe hutaki kazi yako. Ukipinga Raila Amolo Odinga ni kama wewe mwenyewe hujui kenye inaendelea. Sisi tumefurahia na sisi mwenyewe tunasema Ruto mwenyewe saizi hayuko Kenya. Umeona Chiloba mwenyewe saizi amefutwa kazi. Hapo kwa communication imebaki vacant. Inamaanisha Raila sasa ingia kwa serikali. Acha tu niwaambie hii bila uongo. Raila ameingia kwa serikali na Raila kurudi kupanga cabinet zake. Hapo kwa Chiloba watu wetu wanaingizwa hapo. Na bado kuna watu kama Murkomen wanaenda nyumbani. Hiyo inaenda kuwa gazetted very soon. Sisi tunaamua tu hivi. Tukue kwa serikali kwa amani na maisha yatakuwa mzuri. Asanteni sana.